Kwa hiyo tuko njiani tunakwenda kwenye mkutano wa hadhara. Nashukuru sana kwa mapokezi yenu, lakini sasa nakuombeni sasa, tuendeni sasa huko mkutano wa hadhara na wananchi, ili aweze kuzungumza na nyinyi. Hapo vipi? Hapo sawa.
Hapana, hapana, wewe uje hapo sasa. Ni hivi, samahani. Sisi maana ya kukusanyika hapa tunamsubiri mheshimiwa waziri ili aje aone pale tunapogombana na gereza la Moro.
Ndio.
Ndio shida ya kukaa hapa kumsubiri. Kwa hiyo baada ya maelezo yake na kuona tunachokigombana, tunaweza tukaenda kwenye site.
Kwa hiyo ninyi ni kijiji gani?
Msanda Muungano.
Sasa tufanye hivi.
Ndio.
Karibu.
Madai yetu ni kwamba gereza la Moro, kwamba sisi tunajua kwamba ramani yetu ni hii, lakini bado kuna mkato hivi kwamba wamechukua hiki kipengele hiki.
Ndio.
Kwa maana sisi tunataka hiki kirudi kwa wazawa wakazi wa kijiji cha Msanda Muungano, kwa sababu moja, wananchi wameongezeka na mpaka sasa hivi kijiji cha Msanda Muungano kina hekta 4,000 tu, sawa na ekari 12. Tayari kwa kuchungia hakupo, na wizara ilielekeza vizuri sana, mimi nikiwa mheshimiwa diwani, kwamba kwa kupunguza migogoro tunawaletea ramani zingine mpya ili kuondoa migogoro hii iliyopo.
Ndio.
Unatambua kwamba shamba la Narco baadaye lilibinafsishwa?
Na nako
Ile shamba la Narco, kwa Narco wako sasa hivi?
hawapo.
Hawapo. Unafahamu shamba la sawa.
Kwanza walianza watu wa NDC, wakaja watu wa NACO, ndio wakaja watu wa DAFCO, ndio wakaja watu wa EFAT.
Ehe. Ehe. Sawa.
Ndio.
Kwa unatambua kwamba Nafco aliyemwachia Dafco. Unatambua. Baada ya Dafco akaja Efata.
Ndio.
Lakini ukubwa wa ekari hamfahamu.
Ndio.
Wakati Dafco anaenda kwa Efata, mnatambua kwamba kuna vitalu vilitengenezwa vya hekta 50 50 kuzunguka hilo shamba.
Hilo wakazi wa Msanda Muungano kama wazawa hatukushirikishwa, hatukujua. Hilo lilitengenezwa tu na
Subiri, twende taratibu.
Ngoja ngoja. Waziri anachokiuliza yuko makini.
Una kwamba kuna vitalu vilitengwa ndio kuzunguka shamba zima.
Sisi tunajua vilitengenezwa. Tu wa kweli tu.
Kwa hiyo huku Sikaungu vipo, Msanga Muungano vipo na Songa Mbele vipo.
Vipo.
Mnajua nani wanamiliki hivyo vitalu?
Wanaomiliki
Tesherera Manuel.
wanaomiliki lilionekana kwamba matajiri kutoka Sumbawanga ndio walikuja kulichukua, baadaye kwamba wakazi wangelichukua, lakini matajiri wenye hela walikuja kulimiliki eneo hilo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitalu hivyo havikurudi mikononi mwa nini kama wizara ilivyoelekeza, havikuja kwa wananchi.
Mwananchi.
Sasa kamishna, natoa adilu za rejea za taarifa yangu kwamba uniambie siku mnafanya ule ubinafsishaji, ile wazo la kukata vitalu sababu ilikuwa ni nini?
Ndio,
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani vile vitalu mlivikata kwa sababu gani?
Gani?
Ndio.
Hapo sawa.
Alafu hivi vitalu niorodheshe vyote kwa namba zake na wanao vimiliki na
Ndio. Ndio ndio.
ndio,
Itakuwa sawa.
saizi yake.
Sawa.
Kwa tunaanzia kwenye saizi ya shamba la mzungu, inakuja kipande cha magereza, inakuja cha Nafco ambacho ndo Dafco ndio Efata, na huu mpango wa vitalu na
itakuwa sawa.
Ndio.
wamiliki wake
Ni nani?
Na malengo yalikuwa ni nini?
na malengo yalikuwa
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
hizi. Unaona hizi hekta 9198 ni mipaka ya utawala. Umiliki humu kuna shule ya msingi unamiliki wewe, kuna zahanati unamiliki wewe, kuna shamba lako binafsi humu ndani, nani anamiliki? Wewe si unakaa humu, si una nyumba yako?
Sio mwenyewe unalimiliki.
Mhm.
Namiliki mimi? Anamiliki mkuu wa mkoa? Jifunze kujibu basi. Nyumba yako anamiliki mkuu wa mkoa?
Twende.
Anamiliki mkuu wa mkoa? Jibu ndio au hapana.
Hapana.
Unamiliki wewe?
Nyumba yako anamiliki diwani?
Hapana.
Nyumba yako anamiliki mwenyekiti wa kijiji?
Hapana.
Anamiliki nani?
Mimi mwenyewe ndio namiliki.
Imo ndani hizi hekta 9198. Kuna zahanati pale, ipo haipo? Naimiliki mimi?
Hapana.
Anamiliki mkuu wa mkoa? Anamiliki diwani? Anamiliki nani? Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali.
Ndio serikali.
Kuna soko mle ndani linamilikiwa na kijiji. Si kuna watu wanafanya biashara mle? Kuna mashamba ya watu mle ndani, nani anamiliki? Mimi sasa hivi nikikwambia nataka kununua eneo pale kwenye kijiji hapo, utanionyesha eneo la kuuza? Utanionyesha. Si kuna mtu anamiliki ile eneo na ataniuzia mimi. Kwa ndani hiyo hiyo ardhi ya kijiji hekta 9198 ipo vile vile ardhi ya vitalu, ipo ile 1000 iliyotolewa, ipo Efata na ipo magereza.
Nataka
Nilishasema kwamba nimekuja na wataalamu, nitawaacha hapa.
ndio.
Nilishasema hata hapa sikupaswa kusimama.
Aha.
Nimesimama kwa kuwaheshimu.
Basi tumemaliza.
Tunaenda kwenye mkutano wa wananchi. Tunaenda kurudia mambo haya haya.
Tumemaliza. Na sawa sawa.
Kesho mtakuwa hapa au mbele nyie nyuma. Na kama nyie kuna mtoto wenu mlimsomesha anajua mambo ya ramani, naye mumlete.
Sawa sawa. Ndio. Okay, ameshamaliza.
Naye aje na darubini yake. Ili akisema point namba fulani hii hapa, na nyinyi mnapima.
Tumeshamaliza.
Na mnaandika na mahudhurio.
Sawa sawa. Okay, tumeshamaliza.
Umeelewa?
Tumeshakubali.
Kwa hiyo mnakubaliana, shamba la mzungu liko wapi? Hili hapa. La magereza liko wapi? Hili hapa.
Ili hapa.
Shamba la Efatha liko wapi?
Ili ipi hapa?
Vitalu viko wapi? Hivi hapa.
Tumeshamaliza.
Mheshimiwa Waziri.